Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.
Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV. Karibu. Mnamo Jumapili mchana ya tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2022, Rais William Samoei Ruto aliondoka hapa nchini Kenya ili kuweza kuhudhuria mazishi ya Malkia wa Pili pale London, ambaye anatazamiwa kuzikwa hii Jumatatu ya tarehe 19 mwezi wa 9 ambao ni mwaka huu. Rais William Samoei Ruto atakaribishwa London naye mfalme ambaye aliweza kuchukua hatamu za uongozi baada ya Malkia kuaga anayeitwa King Charles III. Na baada ya mazishi siku hiyo hiyo, Bwana William Samoei Ruto anatazamiwa kuhudhuria kongamano la 77 la United Nations General Assembly linalofahamika kama UNGA, ambapo hii ni ziara yake ya kwanza kutoka nchini baada ya kuingia mamlakani alipoapishwa mnamo tarehe 13 Septemba mwaka 2022. Kulingana na katiba ya Kenya kipengele 134, wakati ambapo rais hayupo ofisini ama ni mgonjwa, rais atamteua msaidizi wake kuwa kama rais atakayehudumu mpaka aweze kurejea ofisini. Kwa mfano, sasa hivi Gachagua ataingia ofisini hadi William Samoei Ruto aweze kurejea afisini mwake siku ya Alhamis wiki ijayo. Naibu Rais Rigathi Gachagua atahudumu kama rais wa Kenya kipindi hicho cha siku 5, ambapo iwapo kunalo jambo la dharura ambalo linahitaji rais aweze kulihudumia, bila shaka Gachagua ndiye atajukumika kama rais mpaka tajiri wake aweze kurejea nchini. Naibu Rais Rigathi Gachagua anayehudumu kama rais kwa sasa ni kati ya wale ambao waliweza kumsindikiza Rais William Samoei Ruto kuelekea kwa uwanja wa ndege kama ilivyo kisheria, wakiwa naye Joseph Kinyua. William Samoei Ruto kwenye ziara yake itakayochukua takriban ya siku 5 ameweza kuandamana na mama taifa Rachel Ruto pamoja na mbunge wa Kiharu anayefahamika kama Ndindi Nyoro, na wanatazamiwa kurudi hapa nchini Kenya mnamo tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2022 baada ya kufanya kikao na rais wa Marekani anayefahamika kama Joe Biden. Hiki ni kituo chako nambari 1 cha Sam TV kinachohakikisha kwamba unapewa taarifa za hivi punde, zaidi kupiga subscription. Langu jina nafahamika kama Edwin Onyancha, usiweze kucheza mbali.
Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.